Mfanyabiashara Philip Nahashon Aroko yuko huru baada ya kuachiliwa na jaji wa mahakama kuu ya Kibera Diana Mochache. Aroko alikuwa amezuiliwa kwa siku 7 ili kuwezesha polisi kuendeleza uchunguzi wao kuhusiana na mauaji ya mbunge wa Kasipul Charles Were. Aroko alikuwa ameachiliwa huru na hakimu Irene Gichobi wa mahakama ya JKIA baada ya kuzuiliwa kwa siku 7, hali iliyosababisha kiongozi wa mashtaka ya umma Renson Ingonga kukata rufaa katika mahakama kuu ya Kibera, na hii ikamsababisha Jaji Mochache kuagiza Aroko azuiliwe kwa siku 7 zaidi. Jaji huyo alimwagiza Aroko kufuata maagizo ya hakimu Gichobi.
Respondent is admitted to a cash bail of 300,000. If already deposited, do not deposit again. The respondent shall avail two contact persons who are residents of Nairobi, and they shall each deposit a copy of their ID as well as half photograph, not small passport, half photo. Every 2 days as submitted by the prosecution counsel, and shall be directed accordingly about the time which he shall be reporting. The respondent is barred and prohibited from the following: in any way trying to access the witnesses, the victims, and the suspects being held in custody, either by yourself or through proxy. The respondent shall deposit his passport with the Deputy Registrar, Kibera High Court. If it is at Jomo Kenyatta, it should be brought to Kibera. And finally, the respondent shall not set foot in Homa Bay or be seen anywhere near the boundary of Homa Bay County pending finalization of the application before this court.